Join me this morning as I invite in this stage
Ungana nami asubuhi ya leo ninapomwalika madhabahuni
the Honorable Griffin Mwakapeje to give us the word of God.
Mheshimiwa
Hallelujah.
Griffin Mwakapeje kutupa neno la Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. And I want to pray for him.
Na nataka niombe kwa ajili yake.
Heavenly Father, I present to you your servant.
Baba wa mbinguni, namleta kwako mtumishi wako,
He is going to share your word to us.
atakwenda kushirikiana nasi neno lako.
Without you, he is nothing.
Pasipo wewe, yeye si kitu,
He cannot do anything alone.
hawezi kufanya chochote yeye mwenyewe.
So I present him before you this morning.
Kwa hiyo namleta kwako asubuhi ya leo,
Anoint him with your Holy Spirit
pake mafuta na Roho Mtakatifu
as he delivered your message.
anapoleta ujumbe wako, uwe pamoja naye.
Be with him. I pray for him and his interpreter.
Namwombea yeye pamoja na mkalimani wake,
Give them the unity of the Spirit and allow them to flow together.
wape umoja katika roho na waruhusu waweze kutiririka kwa pamoja.
I pray for the spirit of understanding in the name of Jesus.
Ninaomba kwa ajili ya roho ya ufahamu katika jina la Yesu, na kwamba Bwana
And that, Lord, you will minister to each and every soul this morning through your word.
ukahudumie kila nafsi ambayo iko mahali hapa kwa kupitia neno lako.
In the glorious name of Jesus Christ we pray.
Kwa jina la utukufu la Yesu Kristo naomba.
Amen.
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 Amen. Hallelujah.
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 Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Glory and honor be to God,
Utukufu na heshima vimrudie Mungu,
the Almighty, our Savior,
yeye aliye mkuu na ambaye ni mwokozi wetu, ambaye alitufia, ambaye alituokoa
who died for us, came to save us, and set us free.
na akatuweka huru.
So this morning, I would like to appreciate what God has done to us
Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka nimshukuru Mungu kwa yale ambayo amefanya kwetu,
and for thanking God for our pastor
na nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu
to allowing us to stand before you
kuturuhusu tusimame mbele yako
to share the word of God.
kushirikiana na nyinyi neno la Mungu.
There are several people seated out there
Wako watu wengi ambao wameketi huko
who are better than us standing here today.
ambao ni bora pengine kuliko sisi tuliosimama leo,
But it has pleased God that we stand today
lakini imempendeza Mungu ya kwamba tusimame leo
before you for His own glory.
mbele yenu kwa ajili ya utukufu wake.
And I appreciate each and every one of us who has come to this service today.
Na nataka ni washukuru wale ambao mmekuja katika ibada hii leo,
And I believe God will speak to us.
na naamini Mungu atasema na sisi,
And I believe God has a word for us today.
na ninaamini Mungu analo neno kwa ajili yetu.
So be ready to receive the service of the word of God from Him today.
Kwa hiyo uwe tayari kupokea huduma ya neno la Mungu itakayoletwa kwetu leo.
Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. I know that this year
Nafahamu kwamba mwaka huu
our pastor has been led by God
mchungaji wetu ameongozwa na Mungu
to declare that this year will be the year of raising the heart of worship.
kutangaza ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kuinua mioyo ya ibada,
We raise the heart of worship in every aspect of our spiritual living,
kuinua mioyo ya ibada katika maeneo yote ya maisha yetu, katika kumsifu yeye, katika kumwabudu yeye.
in praising Him, in worshiping Him, in lifting up our hearts
Tutakuwa tukiinua mioyo yetu kuhusiana na yeye.
to relating to Him. Hallelujah.
Haleluya!
Now you remember, in the past 2 weeks, our Mama Mchungaji here
Sasa utakumbuka katika wiki mbili zilizopita mama yetu, mama mchungaji hapa
preached about seeking the kingdom of God
alihubiri au alifundisha kwa habari ya kutafuta ufalme wa Mungu
as one aspect of raising our heart of worship.
kama kipengele kimojawapo cha kuinua mioyo yetu ya ibada.
And our dear pastor last week,
Na mchungaji wetu wiki iliyopita
he preached about the true worship being individual.
na akafundisha kuhusu ibada halisi au vitu vinavyochochea ibada ya kweli kwa kila mmoja,
And the desire that each and every one of us should have to God
na akafundisha kwamba kila mmoja wetu anapaswa awe na shauku hiyo ya kumwabudu Mungu,
for him to establish that particular individualism in true worshiping God.
kuweza kuwa na ule upekee au ubinafsi wa kila mmoja katika kumwabudu Mungu.
Now, because we are in that particular move,
Na kwa kuwa tuko katika wimbi hilo hilo,
I want us to direct ourselves today
nataka tujielekeze tena leo
in another crucial aspect,
katika kipengele kingine cha muhimu ambacho ni muhimu sana,
which is very important, because I do believe all of us here want to be blessed.
kwa sababu naamini kila mmoja wetu
Want to be blessed.
anataka kubarikiwa.
Every one of us want to be healed.
Naamini kila mmoja wetu anataka aponywe.
Every one of us here want to be lifted up by God.
Naamini kila mmoja wetu anataka ainuliwe na Mungu.
But for us to attain that particular level,
Kwa hiyo ili tuweze kufika katika kiwango fulani,
we must raise our heart of worship.
tunapaswa tuinue viwango vyetu vya ibada.
We must lift our hearts of worship.
Tunapaswa tuinue mioyo yetu ya ibada.
We must relate to God accordingly
Tunapaswa tuhusiane na Mungu inavyostahili
and attain and achieve whatever God wants us to achieve,
na kuweza kufikia yale yote ambayo Mungu anataka tuyafikie,
particularly to relating to Him.
na hasa hasa kuhusiana na yeye Mungu.
Now, one of the aspects that we want to ponder today
Moja kati ya kipengele ambacho nataka tukiangalie siku ya leo
is taking heed of the priorities.
ni kuchukua au kutoa vipaumbele.
Taking heed of the priorities.
Kuchukua au kutoa vipaumbele.
Taking heed simply means to be mindful of the priorities.
Maana yake kuzingatia vipaumbele.
To be mindful of the priorities
Kuzingatia vipaumbele kwa sisi kuhusiana na Mungu
for God to relate to us is to be attentive to the priorities
ni kuwa makini na vile vipaumbele
for God to deal with us accordingly.
kwa Mungu kuwa pamoja na sisi kama inavyostahili.
Is taking cognizant of the priorities.
Ni kuchukua vipaumbele, ni kuchukua kutoa nafasi ya kwanza kwa vile vipaumbele
For us to raise the heart of worship
kwa sisi kuweza kuinua mioyo ya ibada
and the standard of worship
na kuinua vile viwango vya ibada,
is for us to regard the priorities.
kwa sisi kuzingatia vile vitu vya msingi,
Is for us to taking good care of what God terms priorities,
ni kwa sisi kuchukua au kujali vile vitu ambavyo Mungu anaviona ni vya msingi na tunapaswa tuvizingatie,
which are very crucial to our spiritual being,
ambavyo ni vya muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho,
which are very important to our relationship with God,
ambavyo ni vya msingi sana katika mahusiano yetu sisi na Mungu,
which are very significant for us to have a good relationship with God.
ambavyo ni vya kipekee, ni vya umuhimu kwa sisi kuwa na uhusiano mzuri na huyu Mungu.
And thereafter, our spiritual life will be raised.
Na baada ya hapo basi maisha yetu ya kiroho yatainuliwa juu.
And without taking heed of these priorities,
Na pasipo kuzingatia vipaumbele hivyo,
actually it is impossible to relate to God.
ni ngumu sana kuhusiana na Mungu.
And if we fail to relate to God properly,
Na kama tutashindwa kuwa na mahusiano vizuri na huyu Mungu,
then we cannot raise the standard of the heart of worship.
hatutaweza basi kuinua mioyo yetu ya ibada.
We cannot receive whatever we want from God
Hatutaweza kupokea vyote tunavyovihitaji kutoka kwa huyu Mungu,
because we have neglected the priorities.
kwa sababu tumeviacha vile vipaumbele.
So in other words, we can say today, when we want to raise our hearts of worship,
Kwa hiyo kwa maneno mengine tunaweza tukasema leo tutakapotaka kuinua mioyo yetu ya ibada,
then we have to take heed of the priorities.
tunapaswa kuzingatia vipaumbele.
Those are the things that we'll be talking about today.
Hayo ndiyo mambo ambayo tutakuwa tukijifunza leo.
They are very crucial in our spiritual life.
Ni ya msingi na ya muhimu katika maisha yetu ya kiroho.
And these are the things God demands from us.
Na haya ni mambo ambayo Mungu anayataka kutoka kwetu.
If we don't do them, then it is impossible to relate
Kama hatuyafanyi, inakuwa ni ngumu kuhusiana au kushirikiana, kuwa na mahusiano na huyu Mungu.
to God.
Na Mungu.
Now, I've said taking heed of the priorities.
Sasa nimesema kuzingatia vipaumbele.
Priority number one.
Kipaumbele cha kwanza,
I think Mama Mchungaji already dealt with us
nafikiri mama mchungaji alizungumza nasi
of seeking the kingdom of God.
kwa habari ya kutafuta ufalme wa Mungu.
Priority number two, our pastor dealt with it the other week,
Kipaumbele cha pili, mchungaji wetu alifundisha wiki iliyopita
of the true worship being individual.
ya ibada ya kweli ya kila muumini.
Now, one of the important aspects that we want to deal with today,
Sasa mmoja kati ya kipengele muhimu ambacho nataka tukiangalia siku ya leo,
that we are to take heed of the priorities,
ambacho tunapaswa tukizingatie, Na kukipa kipaumbele
is loving God.
ni kumpenda Mungu.
Loving God.
Kumpenda Mungu.
Loving God.
Kumpenda Mungu.
We can never raise the heart of worship if you don't love God.
Hauwezi ukainua moyo wa ibada kama humpendi Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
If we never love God, we can never raise the heart of worship.
Kama humpendi Mungu, huwezi kuinua moyo wa ibada kwake.
If you don't love God, it is impossible to have a relationship with Him.
Kama humpendi Mungu, ni ngumu kuwa na mahusiano mazuri na yeye.
If you don't love God, it is impossible for you to have and receive anything from God.
Kama humpendi Mungu, ni ngumu kupokea chochote na kupata vyovyote vizuri kutoka kwake.
And I'm talking this to we who are born again Christians.
Na nalizungumza hili kwa sisi ambao tumezaliwa mara ya pili.
I'm not talking of this for those who are not born again.
Sizungumzi hili kwa watu ambao hawamjui Mungu, hawajaokoka.
Because they are to be born again for them to love God.
Kwa sababu wao wanatakiwa kwanza wazaliwe mara ya pili ndio waweze kumpenda Mungu.
Because God gave us His only begotten Son, that whosoever believes in Him should be saved.
Kwa sababu Mungu ametupa mwanae wa pekee ili kila mwaminie aweze kuokolewa.
Hallelujah.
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 So anyone who has accepted Christ and has received Him and has received the ministry of the Holy Ghost, this individual must love God.
Kwa hiyo yeyote anayempokea Yesu na kumkubali na kuipokea ile huduma ya Roho Mtakatifu, huyu mtu anapaswa ampende Mungu.
Because this God has taken him out of darkness.
Kwa sababu huyu Mungu amemtoa katika giza.
The Bible says God has delivered us from the kingdom of darkness and He translated us into the kingdom of His own Son.
Biblia inasema Mungu alituokoa kutoka katika ufalme wa giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now we who are translated, who we are born again, who we are saved, are to love God.
Kwa hiyo sisi ambao tumehamishwa, sisi ambao tumezaliwa mara ya pili, sisi ambao tumeokoka, tunapaswa tumpende Mungu.
Are to love God with all our hearts, with all our minds, with all our strength, with all our being.
Tunapaswa tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa fahamu zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa kila tulicho nacho.
God wants us to love Him completely.
Mungu anataka tumpende katika uhalisia wetu wote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now that's the priority.
Kwa hiyo hicho ndio kipaumbele cha msingi.
This is the very priority God talked to the Israelites.
Hiki ndicho kipaumbele cha msingi ambacho Mungu alizungumza na wana wa Israeli.
He told them, I have saved you and I delivered you from the house of bondage
Aliwaambia, nimewaokoa na nimewakomboa kutoka katika kifungo au katika nyumba ya utumwa kwa mkono wenye nguvu.
with my mighty hand. I did part the Red Sea so that you passed through
Nikagawanya bahari ya Shamu ili muweze kupita,
on the ground which is dry.
mkapita katika ardhi iliyo kavu.
I gave you food in the desert.
Nikawapa chakula jangwani,
I gave you manna when you needed one.
nikawapa mana mlipohitaji mana,
I gave you water when you needed one.
nikawapa maji mlipoyahitaji, na nikawapa maji kutoka mwambani.
And I gave you water from the rocks. I did whatever which is impossible to human beings to you.
Nikafanya chochote ambacho mwanadamu anakihitaji.
So I loved you.
Kwa hiyo mimi ninawapenda, kwa hiyo ninawajali,
So I cared for you. So I gave out myself for you.
kwa hiyo mimi mwenyewe nikajitoa kwa ajili yenu, sio kwa sababu nyinyi ni wema,
Not because you are so good, not because you are a very great country, but because I was looking at my covenant with Abraham, Jacob, and Abraham, Isaac, and Jacob.
sio kwa sababu nyinyi ni familia nzuri, lakini kwa sababu nilikuwa naliangalia agano langu ambalo niliweka na baba zenu Yakobo na Ibrahim na Isaka, ndio maana nikawakomboa kutoka katika nyumba ya utumwa kwa mkono wangu wenye nguvu.
Which is why I delivered you from the house of bondage with this mighty hand of mine. Now, because I did that,
Sasa kwa sababu nimeyafanya yote hayo,
what you are supposed to do, to reciprocate that love I have given to you.
nini mnapaswa kufanya? Kuukubali au kuupokea upendo wangu ambao nimewaonyesha,
To reciprocate the love that I've given you.
kupokea au kukubaliana na upendo wangu ambao nimewaonyesha.
What you are to do for you to reciprocate that particular love
Ni nini mnapaswa kufanya kuonyesha kwamba mmepokea upendo langu kwenu?
is for you to love me back.
Ni kwa nyinyi kunipenda mimi Mungu wenu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Is for you to love me back.
Ni kwa nyinyi kunipenda mimi Mungu wenu.
Is for us DCRC to love God back
Ni kwa sisi familia ya DCRC kumpenda Mungu kwa utu wetu wote,
with our complete being. And that's what God needs the most.
na ndicho ambacho Mungu anatamani zaidi kutoka kwetu,
And that's what God demands the most from us.
na ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now we are going to read
Tunakwenda kusoma,
the scriptures.
tunakwenda kusoma maandiko.
We'll have several scriptures
Tunayo maandiko kadhaa,
because I want to be blessed.
na kwa sababu nataka nibarikiwe, na naamini na wewe pia unataka kubarikiwa.
And I believe you want to be blessed. I believe you want to be lifted up.
Naamini unataka kuinuliwa, na mimi pia vivyo hivyo.
So do I. But one thing we are to take cognizance of.
Lakini jambo moja, come again?
We have to take note of, we have to consider
Aha, tunapaswa tuzingatie, asante, kwamba tunampenda Mungu.
is to love God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now in Deuteronomy chapter 6.
Sasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6.
Deuteronomy chapter 6.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6.
We'll concentrate much on verses 4 and 5.
Tutakwenda kujikita katika mistari hiyo ya kwanza mitano.
So I'll allow my brother to read for us.
Kwa hiyo kwa ajili ya muda nitasoma mimi kwa Kiswahili. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israel, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijayo maziwa na asali. Sikiza, e Israel, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now turn with me to the book of Mark.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Marko.
Mark chapter 12.
Marko sura ya 12.
Mark chapter 12.
Fungua pamoja nami sura ya Marko sura ya 12.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
God wants to bless us.
Mungu anataka atubariki.
God wants to touch our hearts.
Mungu anataka aguse mioyo yetu.
But first of all, we have to consider
Lakini kwanza tunapaswa tuzingatie vipaumbele.
the priorities. The priorities.
Vipaumbele.
Mark chapter 12,
Marko sura ya 12
verse 28.
mstari 20
28 through 34. Yes.
Marko sura ya 12 mstari wa 24 mpaka wa 34.
Start 28.
Nitaanzia mstari wa 28. Marko sura ya 12 mstari wa 28. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo. Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We thank God for the rain.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mvua.
It is a blessing for us to have this rain.
Ni baraka kwetu kuwa na hii mvua.
So we should pray that it rains accordingly.
Tuombe basi Mungu iweze kunyesha kwa namna inavyostahili.
Hallelujah.
Haleluya.
Now God was talking to the Israelites.
Sasa Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israel
In the book of Deuteronomy where we read,
katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambacho tumesoma,
the Israelites were separated by River Jordan to entering into Canaan.
na wana wa Israel walikuwa wamekombolewa na kupitishwa kutoka mto Jordan kuingia Kanaani.
Now this time around, when we are reading this scripture,
Na wakati huo tulipokuwa tukisoma maandiko haya,
it's like Moses was being ready, was being prepared to hand over to Joshua.
ni kana kwamba Musa alikuwa anaandaliwa aweze kukabidhi kijiti au uongozi kwa Yoshua,
Because he was told by God that he will never cross Jordan
kwa sababu alikwisha ambiwa na Mungu ya kwamba hatovuka Jordan kwa sababu ya kutokutii kwake.
because of his disobedience. He didn't obey. He didn't obey God.
Hakumtii Mungu.
Which is why God told Moses that one of the punishment that I'll give you,
Ndio maana Mungu akamwambia Musa kwamba moja kati ya adhabu ambayo nitakupatia, hautavuka, hautarithi,
you will not cross. You will not inherit. You will die in this particular desert.
utakufa jangwani.
Now start preparing the Israelites
Sasa anza kuwaandaa wana wa Israel
for them to enter into Canaan.
kwa wao kuingia nchi ya Kanaani.
Now Moses was reminding the Israelis
Na hapa Musa alikuwa anawakumbusha wana wa Israel
that see now, God has taken us Taken us this far.
kwamba ona sasa Mungu amekuwavusha na kuwafikisha hapa.
He has delivered us.
Amewakomboa.
He has healed you.
Amewaponya.
He fed you.
Amewalisha.
He gave you water.
Amewapa maji.
He healed you.
Amewaponya.
And he has set you free.
Na amewaweka huru.
Now you are here, ready to cross.
Kwa hiyo mko hapa, mko tayari kuvuka.
Now before you cross, you have to consider the commandments of God.
Sasa kabla mjavuka, mnapaswa mzingatie maagizo ya Mungu.
You have to consider the statutes of God.
Mnapaswa mzingatie maagizo ya Mungu.
You have to consider the regulations that God has given you.
Mnapaswa mzingatie mafunuo ambayo Mungu amewapa.
And he was telling them, referring back to the book of Exodus 19 and 20,
Na alikuwa akiwaambia, akirejea kitabu cha Kutoka sura ya 19,
where God gave them 10 commandments.
pale ambapo Mungu aliwapa zile amri 10, na akawaambia,
And he told them, if you will keen hear me,
kama mkizingatia na kusikia maagizo haya,
if you will fear me,
kama mtanihofu mimi,
if you will observe,
kama mtazingatia njia zangu, kama mtatii
if you will obey this one great commandment,
maagizo haya niliyowapa, katika agizo hili kuu,
this one great commandment, then your days may be prolonged.
siku zenu zitaongezeka
Then it may be well with you.
na mtafanikiwa
Then you may increase mightily.
na mtaongezeka sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, one of the aspects in observing the priorities,
Sasa moja kati ya jambo hilo katika kuzingatia vipaumbele ni kumtii Mungu.
if we obey God, if we take heed to his commandments, if we follow him accordingly,
Kama ukitii sheria zake, kama ukifuata njia zake inavyofasa,
if we observe this commandment,
kama ukishika maagizo yake,
he is saying to us today that our days may be prolonged, that we may be well, that you are to increase.
anasema nasi namna leo hii kwamba siku zetu zitaongezwa, kwamba tutafanikiwa, kwamba tutaongezeka.
Now, in raising the heart of worship,
Na hiyo itasababisha tutaongeza mioyo yetu ya ibada.
as we love God, we will increase.
Tunapompenda Mungu tutaongezeka, siku zetu zitazidi na tutakuwa vizuri.
Our days will be prolonged, and we will be well. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This is what God told the Israelites,
Hiki ndicho ambacho Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kwamba mkinitii mimi Mungu, kama mkinitii kama inavyostahili, kama mkishika maagizo yangu, mtafanikiwa, mtafanikiwa, mtafanikiwa.
that if you obey me indeed, if you obey me indeed, if you take heed of my commandments, then you will prosper. You will prosper. You will prosper. Hallelujah.
Hallelujah.
And that is spoken in Deuteronomy 6:1-3.
Na kama tulivyosoma katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza,
As they were being prepared to enter into Canaan,
walipokuwa wakijiandaa kuingia Kanaani, aliwaambia,
he told them, because here God, the Bible says, God told Moses, teach the Israelis to obey my commandments, to obey my statutes, to obey my guidance.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, wafundishe wana wa Israeli kutii maagizo yangu, kutii sheria zangu, kutii maagizo yangu.
That is where their days will be prolonged.
Hapo ndipo ambapo siku zao zitaongezeka.
That is where they will be well.
Hapo ndipo watakapostawi,
It will be well with them, and they will increase mightily.
watakapostawi na kufanikiwa, na wataongezeka sana.
I want one thing to note here, that sometimes we are not well, and it is not well with us.
Nataka uzingatie jambo moja hapa. Ziko nyakati hatufanikiwi na hatui sawa, wakati mwingine
Sometimes we are searching for miracles.
tunatafuta miujiza, wakati mwingine
Sometimes we are searching for healings. Healing.
tunatafuta uponyaji, wakati mwingine
Sometimes we are searching for increase, that God may increase our boundaries.
tunatafuta maongezeko, kwamba Mungu akaongeze mipaka yetu,
But we are not successful.
na hatufanikiwi wakati mwingine.
Why?
Kwa nini?
Because sometimes we have neglected the priorities.
Kwa sababu wakati mwingine tumesahau vipaumbele, tumeacha yale mambo ya msingi,
We have neglected the priorities. We have neglected the love of God.
tumeacha upendo wetu kwa Mungu,
We have neglected loving Him.
tumepunguza viwango vya kumpenda Mungu.
Jesus says in Mark chapter 12, where we read,
Yesu akasema katika Marko sura ya 12 ambayo tumesoma, alikuwa akiuliza
he was asked for purposes of being tempted, for purposes of being tempted
kwa sababu ya kujaliwa kwake, kujaribiwa kwake
by the scribes.
By the scribes, the Pharisees, the scribes, the whatever.
Aha, kwa wale Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wakimtega, wakimjaribu.
So they tempted him.
Kwa hiyo walimjaribu, wakamwambia, "Mwalimu,
They said, "Rabbi, what is the first and greatest commandment?"
ni amri ipi iliyo ya kwanza na iliyo kubwa zaidi?"
Now, if you read this particular part of scripture,
Ukisoma kipengele hiki cha maandiko,
you go back to where Moses is telling the Israelites.
utaona kile ambacho Musa aliwaambia wana wa Israeli.
Jesus stated that.
Yesu anawaambia hicho hicho pia, na anaanza kwa kuambia, sikia, sikia, sikia e Israel.
And he started by saying, "Hear, hear, hear, O Israel." So hearing
Kwa hiyo kusikia
is part of this particular great commandment
ni sehemu ya hii amri kuu
that God is establishing to the Israelis.
kwamba Mungu anaianzisha hii amri kuu kwa wana wa Israeli.
Is part and parcel of this particular verse.
Ni sehemu ya msingi katika maagizo haya.
He's saying, "Hear, O Israel.
Anasema sikia e Israel, sikia e Israel, sikia e DCRC.
Hear, O Israel. Hear, O DCRC. The Lord God, our Lord, is one God."
Bwana Mungu, Mungu wetu ni mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord, our God, is one God.
Bwana Mungu wetu ni mmoja.
The Lord, our God, is one Jehovah.
Bwana Mungu wetu ni Yehova mmoja.
So Moses was telling the Israelites
Kwa hiyo Musa alikuwa akiwaambia wana wa Israeli
for them to be reminded again and again that for us to be successful,
kwa wao kukumbuka si tena na tena kwamba kwa wao kuweza kufanikiwa wanapaswa watambue, wanapaswa wajue, wanapaswa wazingatie kwamba Bwana Mungu ni mmoja.
we are to recognize, we are to know, we are to take good note of that the Lord, our God, is one Lord. The Lord, our God, is one Lord.
Bwana Mungu ni mmoja.
Hear, O DCRC, the Lord, our God, is one God.
Sikia e Israel, Bwana Mungu, Mungu ni mmoja.
Moses was referring this
Musa alikuwa akiamsha au akiwakumbusha jambo hili
to the way God has dealt with the Israelites.
kwa namna ambayo Mungu alikuwa amewaagiza Waisraeli.
He was like giving them questions.
Ni kana kwamba alikuwa anawapa maswali.
Who delivered you from Egypt?
Ni nani aliyewakomboa kutoka Misri?
Who healed you in the desert?
Ni nani aliyewaponya jangwani?
Who delivered you?
Ni nani aliyewakomboa?
Who saved you?
Nani aliyewaokoa?
Who parted the Red Sea?
Nani aliyegawa bahari ya Shamu?
Who did this and that?
Ni nani aliyefanya haya na haya?
He's Jehovah.
Ni Yehova.
This is Jehovah.
Ni Yehova.
And Jehovah is one.
Na Jehova ni mmoja tu.
Jehovah is one.
Jehova ni mmoja tu.
He was referring this
Alikuwa akiwaambia haya.
not to theological perspectives, theological meaning the Trinity.
Come again? Akiwaambia katika uungu wa nafsi tatu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he was telling them that this Jehovah, who is one, this is unique God.
Kwa hiyo alikuwa akiwaambia kwamba huyu Jehova ambaye ni mmoja, ni Mungu wa kipekee.
There is no other God.
Hakuna Mungu mwingine.
He is the first and the last.
Yeye ni wa kwanza na wa mwisho.
You do not have any other God.
Hapaswi kuwa na Mungu mwingine.
So obey him.
Kwa hiyo mtiini yeye.
So hear him.
Kwa hiyo msikieni yeye.
So take heed of him.
Kwa hiyo zingatieni maagizo yake.
This is very crucial, DCRC.
Hii ni la muhimu sana familia ya DCRC.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Yesu Kristo alisema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is the same yesterday, today, and forever.
Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He is saying there is salvation in no any other
Ni yeye yule. Anasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yote mbali na jina la Yesu.
apart from the name of Jesus. So he is the one who saved us.
Kwa hiyo ndiye yeye aliyetuokoa, ndiye yeye aliyetukomboa.
He is the one who delivered us. So it's like saying, hear, O DCRC, this Jesus who is the same yesterday, today, and forever.
Kwa hiyo ni kama anasema, sikia e DCRC, huyu Yesu ambaye ni Mwokozi, ambaye ni yeye yule jana, leo na hata milele, ndiye Mwokozi wenu, ndiye mkombozi wenu, ndiye mkombozi wenu, yeye ndiye kila kitu chenu.
He is your Savior. He is your healer. He is your deliverer. He is your everything. So if you hear him, one of the very things that you have to do
Kwa hiyo kama mkimsikia, moja kati ya jambo ambalo unapaswa kufanya ni kumpenda yeye, ni kumpenda yeye, kwa sababu yeye alitangulia kutupenda.
is to love him. Is to love him. Because he has loved us. He loved us while we were yet in sin.
Alitutangulia kutupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi.
He loved us.
Alitupenda.
So we are to love him back.
Kwa hiyo nasi tunapaswa tumpende, tunapaswa tumpende.
We are to love him back. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This Jehovah who Is one Lord, who is special to us, who is very unique.
Huyu ni Jehova ambaye ndiye Bwana mmoja, ambaye ni wa kipekee kwetu, ambaye ni wa kitofauti sana, Halinganishwi na chochote, huwezi kumlinganisha na yoyote.
He is incomparable. He cannot be compared to anything. This God is one, and this is your Savior.
Huyu Mungu ni mmoja na ndiye mwokozi wako, na ndiye mwokozi wako, ndiye ambaye ametuponya, ndiye ambaye anatuponya hata leo, ndiye ambaye ametukomboa.
And this is your Savior. He the one who healed us. He the one who heals us. He the one who delivered us. We are to love him back.
Tunapaswa tumpende, tunapaswa tumpende, tunapaswa tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa fahamu zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa kila tulicho nacho.
We are to love him back. We are to love him back with all our hearts, with all our minds, with all our strength, with all our everything. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now love, love encompasses all other commandments.
Sasa upendo, upendo unatangulia au unazidi amri zingine zote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is why God told the Israel
Na ndiyo maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli,
that your days may increase
ili siku zenu ziweze kuongezeka kama mnanipenda, ili muweze kufanikiwa kama mkinipenda, muweze kuongezeka kama mkinipenda.
if you love me, that you may be well if you love me, that you may increase if you love me. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the fate of the Israelis,
Kwa hiyo hatima ya wana wa Israeli,
the fate of the Israelis
hatima ya wana wa Israeli
rested,
ilisimama au ilijikita, ilijikita katika kumpenda Mungu,
rested on loving God, rested on taking heed of what God has told them to do,
ilikuwa inategemea na kutii maagizo ambayo Mungu alikuwa amewaambia.
rested on fearing God,
Ilikuwa inategemea na vile watakavyomcha na kumhofu Mungu,
rested in obedience to God.
ilikuwa inategemea na vile watakavyomtii Mungu.
So if they at all want to be flourish, if they at all want to flourish in the land,
Kama gani? Kwa kama unataka kufanikiwa katika maisha yako, unapaswa mtii Mungu, kutii maagizo yake.
you have to obey God. Take heed of his commandments. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And this type of love, type of love,
Na katika muda huu wa upendo, aina hii ya upendo, asante,
this type of love is what Jesus terms
ndio ambao Yesu aliuita upendo wa kwanza, upendo wa kwanza.
the first love. The first love. Now let's go and read Revelation 2.
Hebu twende na kusoma Ufunuo sura ya pili.
Revelation 2.
Kitabu cha Ufunuo sura ya pili.
Revelation 2.
Kitabu cha Ufunuo sura ya pili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
This type of love that we are talking about here,
Aina hii ya upendo ambayo tunazungumza hapa, upendo wetu kwa Mungu,
our love to God, is the first love that Jesus is talking in the book of Revelation.
ni upendo wa kwanza ambao Yesu anaozungumza katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
This is very crucial, please.
Ni muhimu sana ndugu zangu, hebu zingatia sasa,
Take heed now. Because if we recognize this,
kwa sababu kama tutagundua jambo hili,
we will raise our hearts of worship.
tutainua mioyo yetu ya ibada,
We relate to God in a very different way.
tutahusiana na kuwa na mahusiano na Mungu kwa namna ya kitofauti.
We'll not be pushing each other in some other God's stuff.
Hatutasukumana sisi kwa baadhi ya mambo fulani ya Mungu.
Nowadays,
Unajua katika nyakati za leo
we are pushing one another
tunasukumana sisi kwa sisi
in God's business.
kwa mambo ya Mungu.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
We do not love God to that particular extent.
Tumepunguza upendo wetu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And some may think
Na wengine wanaweza wakafikiri pengine kumpenda Mungu
that maybe to love God is to give Him our time.
ni kutoa mafungu yetu kumi ya time, ni kutoa muda wetu kwake, asante.
Yes, time. Is to offer ourselves, to offer the offerings, to give back, to give Him our money.
Ni kutoa sadaka zetu kwake, ni kutoa fedha zetu kwake.
Those are nothing.
Hayo si ya msingi sana,
Those are nothing.
hayo si ya msingi sana.
Some say, "Yes, I offer.
Wengine wanasema ndiyo natoa sadaka,
Yes, I sing.
ndiyo naimba, ndiyo nahubiri,
Yes, I preach. Yes, I do whatever I do."
ndiyo nafanya kile ninachoweza kufanya.
But in essence,
Lakini katika msingi huu
they don't have that particular love
hawana ule upendo halisi wa kwanza
in the eye of Jesus.
katika macho au kipimo cha Mungu, katika macho ya Mungu au kipimo cha Mungu.
In the eye of Jesus. You know, God has the measure of our love.
Unajua Mungu ana kipimo au kiwango cha
God knows us.
Mungu anatujua.
He has the measure. He knows how much you love him.
Anajua jinsi tunavyompenda.
He knows how much you love him.
Anajua ni kwa kiwango gani tunampenda.
Now let's see one of the churches.
Hebu tuone moja kati ya kanisa.
This was the church like us here today seated.
Hili lilikuwa ni kanisa kama sisi tulivyo leo DCRC.
It was the church of Ephesus.
Lilikuwa linaitwa kanisa la Waefeso. Asante.
Hallelujah.
Hallelujah.
It was a church like ours.
Ni kama sisi pia tulivyo leo.
This church was perfect.
Ili kanisa lilikuwa zuri.
You cannot fault it.
Usingeweza kushindana nao au kupingana nao.
You can never fault it.
Huwezi kutafuta kasoro, usingeweza kutafuta kasoro ukaziona katika kanisa hili.
You can never see that.
Usingeweza kuona kasoro katika kanisa hili.
But the eye of the one who is seated on the throne
Lakini jicho la yule anayeketi kwenye kiti cha enzi
saw some of the challenges and problems in the church.
likaona changamoto na mapungufu katika kanisa hili.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now I'll ask my brother to read.
Nitasoma.
You see how this church flourished.
Tuone hili kanisa lilivyokuwa limefanikiwa.
And the way the one who has spiritual eyes saw this church.
Na namna ambavyo yule mwenye jicho la kiroho alivyoweza kuliona. Revelation chapter 2 verse 1 up to Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye ambaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili ya kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I said, and you have to take good note of,
Nimesema, na unapaswa uzingatie lakini tulio wengi tunafikiri kwamba
that most of us think that God demands from us.
Mungu anachotaka kutoka kwetu.
We think that God demands a hundreds from us.
Tunafikiri kwamba Mungu anataka maelfu au mamia kutoka kwetu.
God wants money from us.
Mungu anataka pesa kutoka kwetu.
God wants time from us.
Mungu anataka muda wetu.
We think that God wants our efforts.
Tunafikiri Mungu anataka jitihada na juhudi zetu.
We think that God wants our submission.
Tunafikiri kwamba Mungu anataka kule kujitoa kwetu.
That's not a reality.
Sio vya msingi sana hivyo. Sio kweli.
That's not a reality.
Sio sawa, sio kweli.
What God wants
Kile ambacho Mungu anataka sana
is for us to love Him.
ni kwa sisi kumpenda yeye.
If at all we love Him
Kama tukimpenda kweli kwa mioyo yetu yote, kwa fahamu zetu zote, kwa nguvu zetu zote,
with our hearts, with our minds, with our strength, then we will freely give Him our monies.
tutaweza kumtolea kwa uhuru kabisa fedha zetu.
We will freely give Him time.
Tutaweza kutoa kwa uhuru kabisa muda wetu.
We will freely give Him efforts, our efforts.
Kama Tutatoa juhudi na bidii zetu.
We will submit to Him.
Tutajinyenyekeza na kujitiisha kwake.
That's what God wants.
Hikyo ndio ambacho Mungu anataka.
We love Him first.
Tunampenda kwanza.
After loving Him, then all other issues will not be a problem to us.
Baada ya kumpenda, hayo mengine hayatakuwa shida kwetu.
The problem with the today's church,
Shida ya kanisa la leo,
we bring forth money, but we have left God.
tunatanguliza kwanza fedha, Lakini kama gani?
We have left Him.
Lakini tumemwacha Tumeacha upendo wetu kwa Mungu.
We have left His love. We have left whatever He demands us to do.
Tumeacha yale mengine yote yaliyotuagiza tuyafanye.
But the vice versa is true.
The vice versa will be true.
Kwa hiyo kinyume chake ndio kweli,
That we should love him.
kwamba tunapaswa tutangulie kumpenda kwanza.
After loving him, we'll know for sure that silver and gold, they are his.
Baada ya kumpenda, tunajua kwa hakika kwamba fedha na dhahabu ni mali yake.
So you don't have anything.
Kwa hiyo sisi hatuna kitu, vyote ni mali yake.
They all belong to God. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's what God wants.
Hiki ndicho ambacho Mungu anataka.
He doesn't want blah blahs.
He doesn't want come again?
The blah blahs.
Hataki bla bla, yale mambo ambayo tunafanya.
The things that we are doing. He doesn't want the service.
Hataki zile huduma tunazotoa kwake.
You know, we put first the service,
Anataka tu sisi tunatanguliza huduma kwanza, alafu tunaacha upendo, hatumpendi.
then we don't love him. Jesus said, "You have left your first love."
Yesu anasema mmeacha upendo wenu wa kwanza,
You have left your first love.
mmeacha upendo wenu wa kwanza.
Simply mean that God should be first.
Hii inamaanisha Mungu anapaswa awe namba moja.
God should be number one.
Mungu anapaswa awe namba moja.
He has never been number two.
Hajawahi kuwa namba mbili, hajawahi kuwa namba tatu, hajawahi kuwa namba nne.
He has never been number three. He has never been number four. He wants to be number one in your life.
Anataka abaki kuwa namba moja katika maisha yako.
He wants to be number one in our lives.
Anataka abaki kuwa namba moja.
He wants us to love him back with all our hearts, with all our minds.
Anataka sisi tumpende kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote,
Then all other things will be simple.
alafu haya mambo mengine yote yatakuwa rahisi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The church at Ephesus, the church at Ephesus was very good
Kanisa la Efeso lilikuwa zuri sana katika matendo, lilikuwa zuri katika kujitoa, lilikuwa zuri katika kuvumilia tabu na mateso, lilikuwa zuri katika kustahimili,
at deeds. It was very good in toiling. It was very good in perseverance. It was very good in enduring. It was very perfect in hating evil.
lilikuwa limekamilika katika kuchukia uovu, lilikuwa zuri
It was very good in testing those who call themselves prophets, but they are not.
katika kuwajaribu wale waliokuwa wakijiita mitume na ambao hawakuwa mitume.
God is giving them big five.
Mungu anawapa tano kubwa kabisa, anawapongeza
He's commending them that you are doing good, Ephesians.
kwamba Waefeso mnafanya vyema sana, nyinyi mko vyema,
You are very good. But I see more than that.
lakini naona kingine cha ziada.
The church at Ephesus, if you are to understand it properly,
Kanisa la Efeso, kama mnapaswa kuelewa kwa makini, kwa vizuri,
our dear pastor took us through the book of Acts.
mchungaji wetu alitupitisha katika kitabu cha Matendo ya Mitume
It was established in Acts 19.
ambacho hili kanisa lilianzishwa katika Matendo sura ya 19.
In 19, we see Paul.
Sura ya 19 tunamwona Paulo,
But in chapter 18, we see Aquila
lakini katika sura ya 18 tunamwona Aquila na Priscilla.
and Priscilla. These were staying there at Ephesus
Hao walikuwa wakiishi pale Efeso kama waamini.
as believers. So when Paul came in chapter 19, they started a congregation there at Ephesus.
Kwa hiyo Paulo alipokuja katika sura ya 19, wakaanza kusanyiko pale Efeso.
So this church was pastored by a prominent preachers,
Kwa hiyo hili kanisa lilichungwa au lilikuwa linalelewa, lilianzishwa na mhubiri mkubwa sana, mwalimu mkubwa,
prominent teachers, about seven of them.
Walimu saba, asante.
They were great preachers of the doctrine of God,
Walikuwa ni wahubiri wakubwa waliokuwa wakifundisha maagizo au kanuni za kimungu.
which is why God is commending them to have a strong doctrine.
Ndio maana Mungu anawasifia na kuwapongeza kwamba wana mafundisho mazuri, Ni wana mafundisho yaliyoshiba,
They have strong teaching. They don't relate to false teachers.
hawahusiani na walimu au manabii wa uongo.
So he's commending them.
Kwa hiyo anawapongeza, mnafanya vizuri wa Efeso.
You are doing good, Ephesians. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And if you can go back to Acts 20,
Na ukirudi katika Matendo sura ya 20,
Paul told the Ephesians, told this particular church, that I am going.
Paulo anawaambia Waefeso katika kanisa hili la Waefeso kwamba nafahamu ninaenda, asante,
I am going because I've stayed here for more than 3 years.
kwa sababu nimekaa hapa kwa miaka zaidi ya 3, nimewafundisheni, mnafahamu theolojia,
I have taught you. You know the theology. You have known this Jesus of ours.
mmemfahamu huyu Yesu ambaye nafahamu, baada ya mimi kuondoka watakuja walimu
But I know after leaving, some will come. The scoffers, false teachers.
walimu wa uongo, Watawadanganya.
They will lead you astray. Do not be with them.
Msiwe pamoja nao, msichangamane nao.
Do not mingle with them. I warn you prior.
Nimewaonya mapema.
Now in Revelation we read,
Sasa hapa katika Ufunuo tumesoma
after 25, 35 years, after this church was established, Jesus is coming back to them.
baada ya miaka 25, 30, baada ya hili kanisa kuanzishwa, Yesu anawarudi tena kwao, anawapongeza,
He is commending. He's saying, yes, you had great teachers.
anasema ndiyo, mlikuwa na walimu wazuri ambao waliwafundisha vizuri theolojia,
They taught you in theology, like the teachers we have in our church, the prominent Namwenjes.
kama walimu tulionao katika kanisa letu. Mchungaji wetu Namwenje ni mwalimu mzuri, mhubiri mzuri.
He's a very great teacher, the very great preacher. We have this particular theology,
Tunao hizi theolojia,
the strong doctrine in Jesus,
mafundisho mazuri yaliyojengwa katika Yesu,
that we cannot be swayed by false preaching.
kiasi kwamba hatuwezi kuvutwa na kudanganywa na walimu wa uongo.
This is what we have here in TAG.
Hiki ndicho tulicho nacho hapa TAG DCRC.
The church was founded on the word.
Kanisa limejengwa katika neno,
And we have 16 tenets of our faith
na tuna misingi 16 ya imani yetu
as the foundation of our faith.
kama msingi au kama nguzo ya imani yetu.
Yes, we are built in the word.
Ndiyo, tumejengwa katika neno.
We have that particular ideology.
Ndiyo, tuna hayo mawazo ya namna hiyo.
But today, God has a word for us.
Lakini leo Mungu analo neno kwetu.
Jesus Christ has a word for us.
Yesu analo neno kwa ajili yetu,
Like what he had with the Ephesians church.
kama alivyokuwa na neno kwa kanisa la Efeso.
He said, you are doing great, Ephesians.
Anasema Waefeso mnafanya vizuri sana, mnafanya vizuri sana Waefeso, lakini ninalo neno.
You are doing good, Ephesians. But I have a word. Now remember, when you start reading, the Bible reads, and to the angel of the church of Ephesus write,
Kumbuka tulipoanza kusoma, Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa la Efeso andika, najua.
I know. Hallelujah.
Haleluya.
I know.
Najua.
Jesus knows.
Yesu anajua.
Jesus knows your heart.
Yesu anajua moyo wako.
Jesus knows your being.
Yesu anajua.
Jesus knows your in and your outing.
Anajua kuingia kwako na kutoka kwako.
Jesus knows your mind.
Yesu anafahamu mawazo yako.
He searches us. He searches us.
Yeye anachunguza mioyo yetu.
He searches our hearts.
Anachunguza mioyo yetu.
He knows us.
Anatufahamu.
You may fool Namwenje.
Unaweza ukamdanganya Namwenje.
You may fool church elders.
Unaweza kuwadanganya wazee wa kanisa.
You may fool every one of us here.
Unaweza kumdanganya kila mmoja wetu.
But he knows.
Lakini yeye anajua.
He knows.
Anajua.
He knows you. He knows you.
Anakufahamu wewe.
He knows whatever you are doing.
Anakujua. Anajua kila unachofanya.
He knows the sins that you are committing.
Anajua dhambi unazozifanya.
He knows the difficulty that you are having.
Anajua magumu unayopitia.
You cannot hide.
Huwezi kuficha.
David said, he said, to you, God, everything is open.
Daudi anasema, anasema, anasema kwako Mungu kila kitu kiko wazi.
Where should I go and hide?
Wapi nitakwenda na kujificha?
If I go down there to hell, you are there.
Nikienda chini kujificha upo.
If I hide in rocks, Lord Jesus, you are there.
Popote nitakapokwenda Yesu yupo.
If I hide wherever, Jesus, you are there.
Popote nilipo Yesu upo.
You are there, you are there, you are there.
Uko pale, uko pale.
Because you are the Almighty God.
Kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu.
You created everything.
Uliumba kila kitu.
You are the omniscient God.
Wewe ni Mungu uliyeko kila mahali.
You are the omnipotent God.
Wewe ni Mungu unayejua yote.
You know everything.
Unajua kila kitu.
You are everywhere.
Wewe ni kila kitu.
You have all the powers.
Una nguvu zote.
This is what he's telling the Ephesians.
Hiki ndicho anachoambia kanisa la Efeso.
I know you.
Ninawajueni nyinyi.
I know you, DCRC.
Ninawajua nyinyi DCRC.
I know you.
Ninawajua.
You are doing good in some other aspects.
Mnafanya vizuri katika baadhi ya mambo,
But you have left the first love.
lakini mmeuacha upendo wenu wa kwanza.
You have left the first love.
Mmeacha upendo wenu wa kwanza.
This today's message gives us a time to reflect our relationship with God.
Huu ndio ujumbe wa leo. Unatupa muda wa kutafakari mahusiano yetu na Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
To reflect
Kuakisi
the relationship that we have with God.
Kuakisi au kurejea kutafakari mahusiano yetu na Mungu.
There are dangers of neglecting the priorities.
Zipo hatari za kupungukia au kuacha vipaumbele.
Loving God.
Kumpenda Mungu.
The very first commandment.
Amri au agizo la kwanza kabisa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He is telling the Ephesians, I know you.
Anawaambia Waefeso, ninawajua, ninawafahamu.
You have left your first love.
Mmeuacha upendo wenu wa kwanza.
You have not lost it.
Sio kama mmeupoteza, mmeuacha.
You have left it. You know, when we are used to salvation,
Unajua tunapozoelea uokovu,
there are some things that we start leaving.
unajua yako mambo ambayo tunaanza kuyapungukia.
There are things we start missing and losing.
Kuna mambo ambayo tunaanza kuyapoteza na kuyapungukia taratibu.
We start compromising.
Tunaanza kuwa na majadiliano kuhusu mambo fulani fulani.
We compromise even with sins.
Tunaanza kuweka majadiliano kwenye baadhi ya vitu, kuanza kuuliza maswali, kuhoji hoji.
But Jesus here
Lakini Yesu hapa
knows us.
anafahamu, anakufahamu wewe, ananijua mimi pia.
He knows you. He knows me. We can never hide.
Hatuwezi kujificha.
So please start searching your heart today.
Kwa hiyo tafadhali, hebu anza kujichunguza ndani ya moyo wako, anza kujichunguza.
Start searching. He said, "You have left it.
Anasema mmeuacha,
That is the most thing that I want.
hicho ndio cha muhimu na cha msingi ninachokihitaji.
I need that first love."
Nataka huo upendo wenu wa kwanza.
Which is why God led our pastor
Ndio maana Mungu alimuongoza mchungaji wetu
to help couples in this church. To help couples.
kuwasaidia wanandoa katika kanisa letu.
On the 9th and 10th of December 2022,
Katika tarehe ile ya 9 na 10 ya mwaka 2022,
our pastor took out couples.
mchungaji alitupeleka mahali fulani wanandoa.
What he was trying to remind us in our marriages
Kile alichokuwa anajaribu kutukumbusha katika mahusiano yetu ya kindoa
is to remember our first love.
ni kukumbuka upendo wetu wa kwanza.
To remember our first love.
Kukumbuka upendo wetu wa kwanza.
The very same applies to God.
Hivyo hivyo pia inahusiana au inahusika kwa Mungu.
If personally I decided, I decided that I will live with that particular lady as my wife
Mimi binafsi nimedhamiria, nimedhamiria kwamba nitaishi na yule mwanamke kama mke wangu na wengine wote
and all others, I'll get rid of them. I'll get rid of them.
nitawaepuka
And I'll be accompanied by that particular wife of mine.
na nitaambatana na yule mke wangu.
That is what God demands from us.
Hicho ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu, kwamba amekuwa Mungu wetu, kwa tunapaswa tumchague yeye, na kama tayari tumekwisha kumchagua,
That He has been our God. We are to choose Him. And if at all we have chosen Him, then we should leave all other gods.
tunapaswa tuache miungu mingine yote.
If we don't love Him, if we don't love Him first,
Sasa kama hatumpendi, kama hatumpendi yeye wa kwanza, hatumpi nafasi ya kwanza, anasema
He says He will remove the glory of His among us
ataondoa utukufu wake katikati yetu
as a corporate body of Christ.
kama viungo au mwili wa pamoja wa Kristo.
If I personally don't love Him,
Kama mimi binafsi simpendi, ataacha,
He will stop from, he will not shine His glory over me.
ataacha kuangaza utukufu wake juu yangu.
And this is what Revelation says,
Na hiki ndicho ambacho Ufunuo kinasema
that He will remove the lampstand.
kwamba ataondoa kile kinara cha ile taa,
He will remove the glory of DCRC.
ataondoa ule utukufu wa DCRC.
So we will be alone.
Kwa hiyo tutakuwa sisi peke yetu.
You remember the wife of Phinehas in the book of 1 Samuel chapter 4.
Unafahamu mke wa Finehasi katika Samueli wa kwanza sura ya 4,
When the ark of God was captured,
pale sanduku la agano lilipochukuliwa,
Eli the priest, when heard that the ark of God has been captured,
yule Eli kuhani aliposikia kwamba sanduku la Bwana limechukuliwa, alianguka na alikufa.
he fell and died. The wife of Phinehas, the son of Eli, when heard that the ark of God has been captured,
Yule mke wa Finehasi, yule mwana wa Eli, aliposikia ya kwamba sanduku la agano la Bwana limechukuliwa.
remember this was pregnant. This woman was pregnant.
Kumbuka huyu mwanamke alikuwa ni mjamzito, alikuwa mjamzito,
She was pregnant. Now the days for her delivery was not yet.
na muda wa kujifungua kwake ulikuwa bado.
After hearing that the ark of God has been captured,
Baada ya kusikia kwamba sanduku la Bwana limetekwa, Biblia inasema akajifungua pale pale, alijifungua,
the Bible says she gave birth. She gave birth. And the son who was born was called Ichabod.
na mtoto aliyezaliwa aliitwa Ichabod.
Ichabod.
Ichabod maana yake
Meaning the glory of God has left us.
utukufu wa Bwana umeondoka, utukufu wa Bwana umetuacha.
The glory of God has left us. DCRC, there is a danger for the glory of God to leave us because we will be empty.
DCRC, kuna hatari kwa utukufu wa Mungu kutuacha,
We will be nothing.
kwa sababu tutakuwa si kitu, tutakuwa si kitu
We will be empty and we will be heading to hell.
na tutakuwa tukielekea jehanamu.
So the advice is giving us.
Kwa hiyo ushauri unaotolewa kwetu ni huu.
Number three, the advice Jesus gives us
Ushauri wa tatu ambao Yesu anatupa
is to remember.
ni kukumbuka.
Remember where you left your first love with God.
Kumbuka ni wapi uliuacha upendo wako wa kwanza kwa Mungu.
Number two, he's saying repent.
Jambo namba mbili, anasema tubu.
We normally repent for our sins.
Mara zote tumekuwa tukitubia dhambi zetu.
So meaning that if we do not love him first,
Hii inamaanisha kwamba kama hatumtangulizi Mungu kumpenda wa kwanza, tumemtenda Mungu dhambi.
we have sinned against him. Then we are to repent.
Tunapaswa tutubu.
We are to repent.
Tunapaswa tutubu.
And repenting means, it doesn't mean weeping.
Na kutubu maana yake haimaanishi kulia.
Doesn't mean crying.
Haimaanishi kutoa machozi kulia.
It means unintentional change.
Inamaanisha mabadiliko ya dhati kabisa.
You intentionally want to change,
Unadhamiria kwa dhati kubadilika,
to transform yourself, transform your heart.
kugeuka wewe mwenyewe, badilisha moyo wako, unageuza mtazamo wako.
You change your perspective. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is what God demands from us today.
Hiko ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwetu, kwamba cha kwanza tukumbuke, jambo la pili tutubu, jambo la tatu
That one, we remember. Two, we repent. Number three, we reproduce.
tutoe matokeo.
So if you forget every other things in this particular message,
Kwa hiyo utakaposahau mengine yote katika ujumbe huu,
in neglecting the priorities,
katika neglecting, katika kupoteza au kutokuzingatia vipaumbele, jambo la kwanza tunapaswa tukumbuke
neglecting the priorities, number one, we should remember where we left it.
wapi tuliuacha ule upendo wa kwanza.
Number two, we are to repent.
Jambo la pili tunapaswa tutubu.
Number three, we have to reproduce.
Jambo la tatu
Mean we do what we did at first when we came into contact with God.
Jambo la tatu ni kwamba tunapaswa turudi kufanya tena kwa upya yale ambayo tulikuwa tunayafanya mwanzoni tulipoanza kumpenda Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Now what are the things that the Ephesians were doing at first?
Sasa ni mambo gani ambayo Waefeso walikuwa wakiyafanya hapo mwanzoni?
That God wants them to mend, to mend, to amend.
Mungu alitaka wabadilike.
One, these Ephesians, indeed they had theology.
Jambo la kwanza, hawa Efeso kwa hakika walikuwa wamejifunza na wanaifahamu theolojia.
Indeed they had doctrines
Walitunza yale mafundisho ya kimungu kutoka katika mafundisho ya Mtume Paulo, kutoka kwa Aquila, kutoka kwa Priscilla, kutoka kwa Apollo,
from Apostle Paul, from Aquila, from Priscilla, from Apollo, and from this time Timothy, who was their pastor.
na wakati huu Timotheo ambaye alikuwa ndiye mchungaji wao.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
These people stopped loving God.
Lakini hawa watu waliacha kumpenda Mungu.
That particular intimacy
Ule upendo, ule uhusiano wa karibu wa Mungu waliokuwa nao, ambao walikuwa nao mwanzoni, waliuacha.
which was there before, left them. And that is what God requires from us.
Na ndicho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu.
The intimate relationship.
Ule uhusiano wa ndani wa dhati.
This is the first love.
Huu ndio upendo wa kwanza.
The intimate relationship with God.
Yale mahusiano ya dhati ya ndani na Mungu.
Putting God the first.
Kumweka Mungu wa kwanza.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the measure to love God
Na kiwango au kipimo cha kumpenda Mungu ni kumpenda Mungu bila kizuizi, bila kipimo.
is to love God without measure. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The measure that we are to love God,
Kipimo cha kwamba unampenda Mungu ambacho Mungu anakitaka kutoka kwetu ni kumpenda pasipo kipimo.
that God requires from us, is to love him without measure. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the intimacy love that God wants from us.
Huu ndio uhusiano ambao Mungu anautaka.
And that is the first love God wants from us.
Na huu ndio upendo wa kwanza ambao Mungu anautaka kutoka kwetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You can read this. It is evidence in Ephesians 6:24.
Unaweza kuiona katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 20, sura ya 6 mstari wa 24.
These people had this particular love,
Hawa watu walikuwa na aina hii ya upendo, lakini waliuacha.
but they left it in Revelation 2.
Ukisoma katika Waefeso sura ya 2.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What they have to reproduce.
Nini ambacho wanapaswa kukirejea tena?
Number two, to be enthusiastic, to God, to devote to God.
Jambo la pili, kuwa ni watu wenye msimamo kwa Mungu, kujitoa kwa Mungu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
To devote to God intentionally.
Kudhamiria kwa dhati kujitoa kwa Mungu.
If we devote to God intentionally,
Kama ukidhamiria kwa dhati kujitoa kwa Mungu,
God will see our love. Will see our love.
Mungu atauona upendo wetu ndani.
Will see us that love him.
Atauona ule upendo tulionao kwake.
God wants that fire of us in us burning for Him.
Mungu anataka ule moto wa kumpenda uonekane ndani yetu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is the first love.
Huo ndio upendo wa kwanza ambao mnaoneshwa katika Warumi sura ya 12.
That is indicated in Romans 12. That you should offer yourself as the living sacrifice.
Kama ujitoe mwenyewe kama dhabihu iliyo hai.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 3, these people left their first love for not loving each other.
Jambo la tatu, hawa watu waliuacha upendo wao kwanza kwa kutokupendana wao kwa wao.
Jesus said, remember in Mark, that the first commandment is to love God with all our hearts, with all our minds, with all our bodies, with all our strength.
Kumbuka Yesu alisema katika Marko kwamba amri ya kwanza ni kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu, kwa nguvu zetu na kila kitu tulicho nacho.
And the second, which is compared to this one,
Na ya pili inayofanana na hiyo ni kumpenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
is to love your neighbor like you love yourself. The Ephesians stopped loving their neighbors as they loved themselves.
Waefeso waliacha kupendana wao kwa wao, wakaanza kujipenda kila mtu binafsi.
That was the mistake God wanted them to amend.
Na hilo ni kosa ambalo Mungu alitaka walirekebishe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
These people, they lost number 3.
Hawa watu
Number 4.
Jambo la nne, hawa watu walipoteza,
They left number 4.
walipoteza namba 4.
Number 4, loving the scriptures.
Namba 4 ni kupenda neno la Mungu.
Remember, these people were doctrinal.
Kumbuka, kumbuka hao watu walikuwa ni watu waliofundishwa neno.
They had the word of God.
Walikuwa na neno la Mungu.
It reached a point where they left these teachings.
Walifika mahali wakayaacha haya mafundisho.
It's likewise today.
Ni kama nyakati za leo.
Today we come on Sundays.
Leo tunakuja Jumapili.
TAG has been built on scriptures. TAG as a church has been built on scriptures.
Kanisa la TAG limejengwa katika misingi ya neno la Mungu.
But nowadays, see what is happening.
Lakini nyakati za leo nini kinatokea?
We have the discipleship here class.
Tunalo darasa la wanafunzi na maandiko hapa.
Thank God today is raining.
Namshukuru Mungu kwamba leo mvua inanyesha.
And I believe that most of us here will remain because of rain.
Na ninaamini wengi wetu leo tutabaki kwa sababu ya mvua inayonyesha.
But the today's church, not only here in DCRC, doesn't love scriptures.
Lakini kanisa la leo, sio tu hapa DCRC, hawapendi mafundisho.
And you are a witness.
Na nyinyi ni mashahidi.
Whenever we start classes here, we start with 2.
Tunapoanza madarasa hapa, tunaanza na watu wawili.
But the church had 200 people.
Lakini kanisa lina watu zaidi ya 200.
Others are gone.
Wengine wanaondoka.
This is Sunday.
Hii ni Jumapili.
This is Sunday.
Hii ni Jumapili.
The day of the Lord.
Siku ya Bwana.
It is our Sabbath.
Ni sabato yetu.
It is our Sabbath.
Ni sabato yetu.
Where are you going on Sunday?
Mnaenda wapi Jumapili?
You have left your first love.
Umeacha upendo wa kwanza.
No more liking scriptures.
Hakuna tena kupenda mafundisho na neno la Mungu.
Try to rethink and evaluate yourself.
Hebu jaribu kutafakari na kujichunguza wewe mwenyewe.
I was talking to my wife.
Nilikuwa nikizungumza na mke wangu.
My wife, When was it?
Mke wangu.
When was it that you just set yourself
Ni lini kwamba ulijipangia muda wako wewe mwenyewe
reading the Bible, pondering it,
ukasoma Biblia, ukitafakari,
thinking of it, meditating upon it?
ukichunguza na kutafakari, ukitafakari neno?
When was that?
Mara ya mwisho ilikuwa ni lini?
So we were challenging one another.
Tulikuwa tunapeana changamoto sisi kwa sisi.
You know, when we are preaching here, we are preaching to ourselves.
Unajua tunapohubiri hapa, tunajihubiri na sisi pia.
When we say we are to change, if at all we want to see revival in this church,
Tunaposema tunapaswa tubadilike, kama kweli tunataka tuone uamsho katika kanisa hili, tunapaswa turudi katika maandiko.
we are to go back to scriptures. Because that's where God has revealed himself.
Pale ambapo Mungu amejifunua.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's where we will know God.
Pale ndipo tutakapoweza kumjua Mungu.
That's where we will love him.
Pale ndipo tutakapoweza kumpenda.
You can never love God, the one who doesn't, you don't know.
Huwezi kumpenda Mungu usiyemjua.
You can never.
Huwezi.
You can never.
Huwezi.
We don't like scriptures nowadays.
Siku za leo hatupendi mafundisho na neno la Mungu.
We don't like scriptures.
Hatupendi mafundisho.
You know what we like?
Unajua nini tunapenda?
Dancing. Jump, jump, jump.
Kucheza. Kucheza. Ruka, ruka, ruka.
Jump, jump, wewe. Jump, wewe, hivyo.
Ruka hivyo.
That's what we want to see nowadays.
Hayo ndio tunataka tuyaone nyakati za leo.
Jumping, jumping.
Kuruka ruka.
We have left the scriptures.
Tumeacha neno la Mungu na mafundisho.
We have left learning from God.
Tumeacha kujifunza, kumjifunza huyu Mungu.
Which is why we are living higgledy piggledy. The life which has no sense.
Tunaishi maisha ambayo hayana maana.
You have left your first love.
Tumeuacha upendo wetu wa kwanza.
That is a sin.
Hiyo ni dhambi.
God will leave us.
Mungu atatuacha.
Number 5, these people were prayer warriors.
Jambo la tano, hawa watu walikuwa ni waombaji.
How many times we have our personal time to pray,
Ni mara ngapi tumekuwa na muda wetu binafsi wa kuomba, kusema na Mungu?
to talk to God? How many times
Mara ngapi
we have left our first love?
tumeacha upendo wetu wa kwanza?
We had that enthusiasm of telling others
Hatuna ile shauku ya kuwaambia wengine kuhusu Kristo.
about Christ. We don't have that nowadays
Siku za leo hatuna ule msukumo, ile shauku,
because our lives do not depict the lives we should be living as Christians.
kwa sababu maisha yetu hayafananii yale aina ya maisha tunayotakiwa kuyaishi kama Wakristo.
Which is why we are not preaching to our neighbors.
Ndio maana siku za leo hatuhubiri kwa majirani zetu,
We are not witnessing to other fellows of us
hatuwashuhudii majirani zetu,
because they will say back,
kwa sababu watatuambia
if at all you are saved, then the entire world is saved.
kama hata wewe umeokoka, basi ulimwengu wote umeokoka.
We have left the first love.
Tumeacha upendo wa kwanza.
Remember,
Kumbuka
another thing, how you used to obey God.
kitu kingine, namna ambavyo ulikuwa ukimtii Mungu, lakini siku za leo tumeacha.
But nowadays, we have left that. The Bible says, He's coming.
Biblia inasema anarudi.
And let's pray that He comes for good.
Hebu tuombe kwamba haje kwa wema.
Because if we want Him to come for good,
Kama unataka haje kwa wema,
then let's go back to the foundation of our faith.
hebu turudi basi katika misingi ya imani yetu, turudi katika kumpenda yeye.
Let's go back to loving Him. If we want to come Him for worse,
Kama unataka haje kwa mabaya,
then let's go on with whatever we are doing.
hebu tuendelee na aina hiyo ya maisha tunayoishi, na tutakuwa tupu.
And we'll be empty. But I want to assure us today that if we change, there is a reward.
Lakini nataka nikuhakikishie leo, kama tutabadilika, hiko thawabu, hiko zawadi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a reward.
Hiko thawabu, hiko zawadi.
He said, whosoever overcome,
Anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye.
he will overcome. What do you overcome?
Unashinda nini?
You repent.
Unatubu, unakumbuka, unarudi kufanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya.
You remember. You go back to doing whatever you are supposed to do. If you overcome that, I'll give you the chance to eternal life.
Kama ukishinda hayo yote, nitakupa wewe nafasi ya uzima wa milele.
He said, we will eat the fruit
Anasema tutakula matunda kutoka katika ule mti wa uzima
from that tree of life that was in the Garden of Eden, which God never allowed Adam to eat.
ambao ulikuwa katika bustani ya Eden, ambao Mungu hakumruhusu Adamu ale.
That is the tree of life that we're going to eat the fruits of it from.
Na ule ni mti wa matunda ya uzima ambao tutakula kutoka katika mti huo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But another thing, he says, our life will be prolonged.
Lakini jambo lingine anasema maisha yetu yataongezwa, miaka yetu ya kuishi.
You know, the lives of the Israelis
Unajua maisha ya wana wa Israel yalifupishwa kwa sababu ya mambo haya,
was shortened because of this. They never prospered.
hawakufanikiwa.
That's what we see today.
Hicho ndicho tunachokiona leo kwa sababu ya kutokutii.
Because of disobedience, not loving Him, not recognizing Him as first.
Hatumpendi, hatumtambui na kumpa nafasi yake ya kwanza.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help this church.
Bwana alisaidie hili kanisa.
May the Lord help you that we go back to our principles.
Bwana akusaidie wewe, ili turudi katika mambo ya msingi,
We go back to doing what are the priorities.
turudi na kufanya yale yaliyo ya msingi na vipaumbele vya kwanza.
You can please stand on your feet.
Tafadhali nikuombe usimame sasa.
God has allowed us to hear this message to challenge us,
Mungu ameturuhusu tusikie ujumbe huu wa kutuamsha na kutuleta na kutupa changamoto katika maisha yetu.
to challenge your life. It gives you a measure on the levels you love God,
Unatupa kipimo cha namna tunavyompenda Mungu, kiwango cha vile tunavyompenda Mungu.
the measure that you love God. May God help us.
Mungu atusaidie.
Can you please close your eyes?
Nikuombe tafadhali ufunike macho yako.
Close your eyes.
Funika macho yako.
I'll have two groups of people today here.
Nitakuwa na makundi mawili asubuhi ya leo, na mchungaji ataomba kwa ajili ya makundi haya.
And the pastor will pray for them. Group number one.
Kundi la kwanza,
If you want to enjoy these benefits that we have talked about,
kama unataka kufurahia Matokeo haya mazuri ambayo nimeyaelezea hapa.
One thing you have to do is to go back to relationship with God.
Jambo la kwanza unatakiwa kufanya ni kurejesha mahusiano yako mazuri na huyu Mungu,
To accept Jesus as the personal savior of your life.
kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
If there is any person here amid us who is not born again and you think that you are to relate to God
Kama yuko mtu hapa katikati yetu ambaye bado hajaokoka, hajazaliwa mara ya pili, na unatamani au unatamani kuhusiana na huyu Mungu
because there is no life out there,
kwa sababu hakuna maisha mengine huko nje, unaweza ukarudi kwa huyu Yesu leo na yeye atakuokoa kwa sababu anazo nguvu.
you can come today to him and he can save you because he has power. His blood speaks good than the blood of Abel
Damu yake inanena mema kuliko damu ya Abili, na damu yake inatosha na ina uwezo wa kukuokoa, ina uwezo wa kukufungua leo,
and is sufficient to save you today. He's sufficient to set you free today. And he wants you to eternity.
na anakutaka wewe uingie katika uzima wa milele.
Please raise your hand wherever you are.
Tafadhali nikuombe uinue mkono wako juu popote ulipo.
God loves you.
Mungu anakupenda, anatupenda sisi sote.
He loved us while we are still sinners.
Alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi.
He loved us. God loved us.
Mungu anatupenda.
Now to love him back,
Sasa kwa sisi kumpenda, tunapaswa kwanza tuokoke.
we are to be saved. If you are here, I call you again, please.
Kama uko mahali hapa, ninakuita kwa mara nyingine tena, na unataka kuokoka, nikuombe uinue mkono wako juu tafadhali.
And you need to be saved. Raise your hand. Shoot it up.
Inua mkono wako juu kama unataka kuokoka, kumpa Yesu maisha yako.
If there is none,
Kama hakuna mtu wa namna hiyo anataka kuokoka, kundi la pili au wito wa pili,
the second call, this involves the entire church.
Wito huu unahusisha kanisa zima.
This message has touched me.
Huu ujumbe umenigusa mimi binafsi pia.
I'm not doing good.
Sijafanya vizuri bado.
I don't know about you.
Sijui kwa habari yako wewe.
I don't know about you.
Sijui kwa habari yako.
But God knows you.
Lakini Mungu anakujua.
Jesus knows you.
Yesu anakujua.
You cannot hide in his house, pretending that you love him while you don't.
Huwezi kujificha katika nyumba yake, ukijidai kwamba unampenda wakati humpendi,
Pretending that you are saved while you are not.
ukijidai ya kwamba umeokoka lakini hujaokoka.
This is your time, my friend, to amend, to amend your life, to amend our lives.
Huu ni muda wako ndugu yangu kufanya marekebisho, kutengeneza maisha yako, kutengeneza maisha yako.
You can come here so that we cry before God.
Unaweza kuja hapa mbele ili tuweze kulia mbele za Mungu.
All of us, we have done him wrong.
Sisi sote tumemtenda Mungu dhambi.
You can come forward. You ask him to forgive us.
Unaweza ukaja hapa mbele ukamuomba atusamehe, atusamehe sisi sote.
To forgive us. All of us. My dear pastor, please, can you come and conclude this service?
Mchungaji wangu tafadhali, naomba uje na utimishe ujumbe huu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Friends, this message has come timely.
Rafiki zangu, huu ujumbe umekuja kwa wakati.
It is a time to reconsider
Ni wakati wa kutafakari upya mahusiano yetu na Mungu.
our relationship with God. Yes, we are saved.
Ndiyo kweli tumeokoka,
But how is our relationship with God?
lakini vipi kwa habari ya mahusiano yetu na Mungu?
How are we loving Him?
Ni kwa namna gani tunampenda huyu Mungu?
Are we loving Him in the same way that we started?
Ni kweli tunampenda katika namna ile ile tulipoanza wokovu na huyu Mungu?
I want to emphasize, when God speaks, He requires us to take action.
Nataka nisisitize, Mungu anapozungumza anatutaka tuchukue hatua.
If you know that your relationship with God is not right,
Kama unajua mahusiano yako na Mungu hayako sawa,
it is time to go back to God and repent.
ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kutubu.
I want to hear us to have our eyes closed and every head bowed down.
Nataka niombe tena tufunike macho yetu na tuinamishe vichwa vyetu chini.
God is speaking to us and He has spoken to us very powerfully through His servant.
Mungu amesema nasi kwa namna ya nguvu sana kupitia mtumishi wake.
He is giving us time to check our lives
Anatupa muda wa kuyapitia tena maisha yetu na kumrudia yeye Mungu.
and to go back to Him. If you feel in your heart
Kama unahisi ndani ya moyo wako
you need to make your life, your relationship with God right,
unapaswa urekebishe mahusiano yako na huyo Mungu, ninataka nikuombe uinue mkono wako juu.
I want you to raise up your hand. God will never speak to us a word in vain.
Mungu hawezi akazungumza na sisi neno ambalo alipo.
There is something that God is seeing in the church.
Kuna kitu ambacho Mungu anakiona ndani ya kanisa
And He's giving us a time to correct.
na anatupa muda wa kutengeneza.
If you are here and you know your life is not right with God, it doesn't matter when you were saved.
Kama uko hapa na unajua maisha yako hayako sawa na Mungu, haijalishi kwamba ulishaokoka, Lakini
But if you know your relationship is not right,
kama unajua mahusiano yako na Mungu hayako vizuri,
God is calling us to make our life right.
Mungu anatuita tutengeneze mahusiano yetu.
Would you kindly raise your hand?
Ni kuombe mtu wa namna hiyo uinue mkono wako juu.
Just raise your hand.
Inua tu mkono wako juu.
Just raise your hand.
Inua tu mkono wako juu tafadhali.
Anybody?
Yoyote tafadhali, inua tu mkono wako juu.
Just raise your hand. Today is your day.
Leo ni siku yako.
You are not sure about tomorrow.
Haujui kwa habari ya kesho.
I want to pray.
Nataka niombe.
Is there anybody?
Kama yuko mtu yoyote wa namna hiyo, yoyote wa namna hiyo,
Anybody? Can we all raise our hands up to the Lord?
naomba wote sasa tuinue mikono yetu juu kwa Mungu.
And I want us to repeat these prayers with me, behind, after me.
Nataka turudie wote sala hii.
My dear Heavenly Father,
Baba yangu mpendwa wa mbinguni, umezungumza na mimi
you have spoken to me about my first love.
kwa habari ya upendo wangu wa kwanza.
You have told me through your servant that in order to raise my heart of worship,
Umenifundisha kupitia mtumishi wako kwamba ili niweze kuinua moyo wangu wa ibada kwako, ninapaswa kwanza nikupende.
I have to love you. I have to love you.
Ninapaswa kwanza nikupende.
But you have also reminded me that I have forgotten my last love, my first love.
Lakini pia umenikumbusha ya kwamba nimeusahau upendo wangu wa kwanza.
I come to you, Father.
Ninakuja kwako Baba, ninatubu.
I repent. I repent of my sin.
Ninatubia dhambi zangu.
I repent for having forgotten my first love.
Ninatubu kwa kuacha upendo wangu wa kwanza.
I am making this decision this morning that from this day forward,
Ninafanya uamuzi huu asubuhi ya leo kwamba kuanzia leo na kuendelea
I want to walk faithfully loving you.
nataka nitembee kwa uaminifu nikiwa nakupenda.
So help me, God.
Kwa hiyo Mungu, naomba unisaidie.
Help me, Father, to maintain that love of putting you number one above everything else.
Nisaidie Baba kutunza huu upendo wa kukuweka wewe namba moja kuliko kingine chochote.
I thank you for forgiving my sin.
Ninakushukuru kwa kusamehe dhambi zangu.
And I thank you for hearing my prayers.
Na ninakushukuru kwa kusikia maombi yangu.
In the name of Jesus, I thank you.
Katika jina la Yesu ninakushukuru.
Amen.
Amen.